Mimi jina langu ni Lucy Wanja Julius ama Daktari Lucy Wanja Julius, na mimi ni mgombeaji wa kiti cha Women Rep Tharaka Nithi County. Ningesema kwamba tunaposimama kuuliza hizi viti, huwa tunasimama ndio tuombe kura, na kama tunaona kitu ni kibaya kwa jamii tunakitaja tu, kwa sababu si kizuri, si vizuri watu wakae kwa giza. Lakini kwa sasa ningesema hivi, mimi tangu nianze kugombea hiki kiti, ai, watu wamenitusi jameni, especially kwa sababu mimi ni pastor. Unakuta ninatukanwa, pastor wachane na siasa, aende akahubiri, siasa sio za wahubiri. Ninashindwa siasa ni kina nani? Kama watu wanataka watu ambao hawana Mungu, basi wanataka wale wako na shetani. Ni mtu wa Mungu anapigwa kwa sababu ya hiyo. Na kama hiyo haijatosha, unakuta ninabandikwa majina, ninawekelewa vitu. Hata kuna wakati niliambiwa kuambiwa nimeuza shamba ya ndugu yangu nikatupa bibi nje, na wale wanaenda usiku na buibui, naenda kwa wanaume, nashindwa naenda kwa wanaume usiku na buibui. Mimi Lucy Wanja, pasta mzima anayehubiri against uzinzi, ninaenda na buibui kwa wanaume. Hiyo ni kuwekelewa tu, ndio watu waone huyu pasta anayesema ni pasta ni bandia, ndio nichukiwe. Lakini unfortunately hiyo mambo yote imefanya watu wakaanza kuuliza huyu pasta ni nani, na jina langu limeenea unfortunately, kwa sababu Biblia inasema mambo yote yanayotendeka kwetu sisi ambao tunaamini Mungu, Mungu atayageuza yawe ni ya kuwa baraka kwetu. Nimewekelewa zingine, hata zingine huwezi kurudia. Ati nilifutwa kazi Chuka University. Mimi sikufutwa jameni. Nilifuta kazi mimi mwenyewe ndio nije nisimame nifanye kampeni za Mama County. Na watu wanasema ni kwa nini nilifutwa, mpaka wanaweka hata onjo. Ati ulifutwa kwa sababu ya kulala na watoto wa shule, ulifutwa kwa sababu ya kulala na security guards. Ninauliza hao watu hata nikiwapeleka kotini, wako na evidence ya hii mambo wanasema? Na sababu ya hii maneno yote ni kwa sababu kuna dhambi zao za watu wengine ambazo zilitajwa pahali publicly. Kwa hivyo wanajaribu sasa kufanya ile inaitwa diversion of attention na kuniwekelea mambo. Lakini wacha niambie watu wa Tharaka Nithi kwamba mkisikia mambo kama hayo, msiwe mnaamini kila kitu mkisikia. Ni vizuri hata kuniuliza mimi mwenyewe, kwa sababu mimi ni very accessible. Na jambo lingine kwamba mimi nimeokoka ya ukweli, sio ya kujibandika. Mimi dhambi sitaki na sitaki kusikia dhambi. Na nikiona dhambi pahali, nikikemea dhambi, nisitukanwe kwa sababu nimekemea dhambi. Dhambi lazima ikemewe kama inaonekana. Na hiyo siwezi kuacha. Hata kanisani jana nikihubiri nilikuwa nakemea dhambi. Na hao watu watanichagua tu. Na nikemea dhambi na nikaita watu wakaja tukaombea wengine na wakafurahi. Kwa hivyo hii siasa ya kuwekelea watu vitu, kuwekelea kubandika watu majina mabaya, kupaka watu mavi na makonjoo, tuache. Kuna wengine wetu hata tukipakwa tunapangusa, tunaendelea na safari. Tukimwagiliwa tunaanika nguo, inakauka, tunaendelea na safari. Mimi siwezi kushtuliwa na watu ambao wanafanya kazi ambayo ni mbaya ya kunitusi na kunilaani, hata wakienda kwa social media, hata wakienda kwa YouTube, hata wakienda wapi, hakuna kitu watanifanya. Mimi sitawahi kujiuzuru kwa sababu ya matusi ya watu ya uongo. So hiyo mambo ninawekelewa yote, kuna yule anaipanga. Na wacha niseme kwamba yule watu wanafikiria, wengine wanasema alinisaidia. Mimi hakuna mtu amenisaidia. Mimi ndiye niliwasaidia. Kwa.
Kwa sababu kama sitaki kusema majina, lakini wakati mimi nilienda Chuka University, nilienda kusaidia kwa sababu walikuwa wameshindwa kuleta masomo ya sheria miaka 10 kutoka 2010, na mimi ndio nilileta. Kwa hivyo mimi nilikuja nikasaidia kazi kama hiyo, lakini kusaidiwa mimi sijaona pahali nimesaidiwa kwa njia ya kipekee. Hakuna mtu ameninunulia rinda, hakuna mtu amenipatia pesa yake, hakuna mtu amenisapoti hata kwa hii kampeni ninafanya. Mimi niko peke yangu, ninafanya tukiwa na Yesu na wananchi. Kwa hivyo mtu asijivune ati alinisaidia. Akanisaidia kufanya nini? Mimi hata si mtu wa kusaidiwa. Mimi ndiye nasaidia watu.